Jam tumkate, wamedunga plain kariang wasikupate. Watu ya mchele hapa si rahisi wapande. Ni jajare ikam venye itaka.
Venye itakam show.
Ni heavy one, mimi ndo budako.
Spana 254 kama kawa kama dawa.
Riba ni gani leo?
Leo tunaongelelea progress na
Na consistency yake na journey
bas na journey ya mtu.
ya msanii ambaye ana top sahii.
Leo tunaongelelea nani?
Mana TOX.
Leo tunaongelelea Toxic.
Najua mtasema, oh, sahii mnaongelea vijana Toxic nini juu enda uko juu, lazima tubonge tu.
Lazima tuongee, lazima tubonge.
Na sisi tunabonga tutafute views, tunabonga ile kitu iko. Na hata tunabonga wasanii wenye wako juu nini.
Tunabonga tunabonga kitu iko, si ati nini.
Huyu msanii tunakuja kuangalia progress yake kutoka anze hadi saa hii place amefika.
Kutoka anze hadi penye amefika bana.
Huyu Mnisa, to be really honest, in Kenyan music history hakuna msanii ashaipewa support akafikishwa hapo kama upcoming.
Amepewa support hiyo design.
As in hakuna msanii ashaitoka chini akafikishwa hadi hapo. Tukiangalia hadi wasanii wote, marappers wote Kenya, hakuna msanii ashaitolewa chini hivyo akafikishwa hadi hapo in terms of numbers na hiyo time, hiyo period kidogo sana,
Wote, hakuna msanii wote, hakuna kutoka chini hadi akawekwa hapo na time hiyo period hiyo kidogo sana hivyo. At within ati even 1.5 year mtu mshamtoa chini, mshamweka place hadi amepita hadi wasanii wamekuwa huko for 10 years.
one and a half years, place iko juu. Hakuna msanii ashaipata million views songs, hakuna msanii ashaifikisha 100 million views.
100. Yeah.